Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinahudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu, ambapo itatoa taarifa yake kuhusu utekelezaji wa haki za binadamu nchini Tanzania katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, sambamba na kuieleza jumuiya ya kimataifa kuhusu mipango yake kuelekea uchaguzi mkuu baadaye Oktoba mwaka huu. Mkutano wa 43 wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu unafanyika Geneva nchini Uswizi, ambapo Tanzania inawakilishwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambapo pamoja na mambo mengine Tanzania itaeleza kuhusu kinachofanyika katika kutekeleza na kulinda haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na haki za kisiasa, kiuchumi na kijamii, pamoja na hatua zilizochukuliwa kuhakikisha raia wa Tanzania wanapata haki ya elimu, hususan kwa wasichana, afya, maji na nishati.
Tanzania itatoa taarifa yake ya utekelezaji wa haki za binadamu katika kipindi chote cha miaka 4 iliyopita, tukizingatia kwamba mwaka huu mwezi Oktoba Tanzania itakuwa na uchaguzi mkuu mwingine ambao utahakikisha kwamba Tanzania inaieleza jumuiya ya kimataifa ni nini tumefanya katika kuheshimu haki za binadamu, kuendeleza haki za binadamu katika nyanja zote, haki za kisiasa, haki za kiuchumi, haki za kijamii, na hasa ukichukua hatua kubwa ambayo Tanzania imepiga katika kuhakikisha kwamba raia wa Tanzania wanapata haki ya elimu, haki ya afya, haki ya maji, haki ya nishati mbadala na ya umeme katika vijiji.
Kando ya mkutano huo wa haki za binadamu, pia Profesa Kabudi amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Mambo ya Nje wa Denmark Mheshimiwa Jeppe Kofod na kuzungumzia masuala ya uwekezaji hususan katika miradi mikubwa, na kusisitiza kuwa uwekezaji wa sasa nchini Tanzania unapaswa kuwa na tija kwa Tanzania na kuzingatia misingi ya uwekezaji na biashara, ikiwa ni pamoja na kutokwepa kulipa kodi ili kila upande uwe unanufaika.
Tanzania iko tayari kupokea wawekezaji wakubwa kutoka Denmark na nchi yote ya Ulaya, lakini tuzingatie kwamba uwekezaji wa sasa uwe ni ule ambao pia una tija kwa Tanzania na una tija kwa mwekezaji, yani kile kitu ambacho tunakiita win-win situation. Na nimemhakikishia kwamba wawekezaji ambao watakuja Tanzania wawe ni wale ambao ni wawekezaji makini ambao wataepuka kuhamisha msingi wa biashara ili kukwepa kulipa kodi au kuhamisha faida ili wasilipe kodi. Na yeye amenihakikishia kuwa Denmark ni mwanachama wa kundi la OECD, yani huko Ulaya, ambao wanapinga vita swala zima la uhamishaji wa faida au kudhoofisha msingi wa kodi ili makampuni yapate faida kubwa, yani inaitwa base erosion and profit shifting au kwa kifupi BEPS.
Pia Profesa Kabudi amekutana na kufanya mazungumzo na kamishna mkuu wa shirika la wakimbizi duniani UNHCR Filippo Grandi, ambapo kamishna huyo amesema shirika lake liko tayari kushirikiana na Tanzania kuhakikisha kuwa wakimbizi waliopo nchini wanarejea makwao kwa hiari na kwamba iko mbioni kutoa fedha zitakazotumika kuboresha mazingira katika maeneo yaliyoharibiwa na wakimbizi nchini Tanzania.
We will continue to work, of course,
Bila shaka tutaendelea kufanya kazi na serikali ya Tanzania kuwarejesha wakimbizi wa Burundi na wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa hiari ambao wanataka kurejea makwao na kufanya kazi ndani ya nchi hizo ili kujenga mazingira mazuri yatakayowahamasisha kurejea, na tutaendelea kuisaidia Tanzania kutekeleza jukumu la kuwahifadhi wakimbizi ambao hawako tayari kurejea makwao. Na ninamwomba Waziri Kabudi kufikisha salamu zangu kwa Rais Magufuli kuwa ahadi za jumuiya ya kimataifa kuongeza msaada kwa Tanzania katika maeneo yanayohifadhi wakimbizi zitatekelezwa.
will be fulfilled.
Hivi karibuni akiwa nchini Tanzania, kamishna mkuu wa UNHCR aliahidi kuhamasisha upatikanaji wa dola za Kimarekani milioni 20 kuisaidia Tanzania kuboresha mazingira yake yaliyoharibiwa na wakimbizi.